Aliponea kifo kwa tundu la sindano, mmoja kati ya wateja waliochangamkia mutura na supu siku ya Jumamosi katika duka la kuuza nyama la Kima eneo la Kenlands katika kaunti ya Nakuru. Ni nyama iliyowaangamiza watu wanne huku sita wakiponea kwa tundu la sindano.
Baada ya kununua nyama nikawa nimetamani kula mtura, nikakula mtura shilingi 20. Nilipoenda kwa nyumba nikaanza kusikia tumbo inanikata. Then kutoka hapo nikafikiria ni kidogo kidogo, nikameza Flagyl. Then from there, kutoka hapo kesho yake asubuhi nikawa inasikia inaniuma sana, so nikaamua kwenda kwa daktari. Nilipopimwa ikapatikana ni food poison.
Katika nyumba ya Kasisi Tobias Guya wa kanisa la Church of Christ Africa aliyefariki, mjukuu wake Ivona Tieno amesalia simulizi tu.
Akaenda loo, kwenda loo akatapika tu, kutapika kabisa. Then after saa 10 ilikuwa travel hiyo saa 10, auntie akashangaa kwa nini hajaamka vile huwa anasumbua. Kuenda kumwamsha, yeye akaamka tu na akavaa. Then after amevaa, auntie kwenda room ndiye akaona na sweat, ni baridi kabisa.
Wenyeji wakinyoshea kidole cha lawama idara ya afya ya umma wakidai kuwa nyama huuzwa kwenye maduka kabla ya kuchunguzwa na kuongeza kuwa duka hilo la nyama bado linaendesha shughuli zake. Wakati huo huo, takriban nyama kilo 10 inayoaminika kutoka kwa ng'ombe huyo ilikamatwa baada ya mfanyabiashara Wilfred Mbuthia kukamatwa na maafisa wa afya waliopewa habari na wenyeji wa eneo hilo. Uchunguzi kufuatia kisa hicho bado unaendelea. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.